Sasa mwanangu, nikwambie. Shughuli ndio hivyo kama hivyo unavyojua ni kesho. Shughuli ni kesho. Hapa nataka baadaye uwapelekea kina Sonzo hela yao nusu kwanza. Sitaki waje na ngoma mbili tatu. Waje na ngoma zote, yani nataka shughuli maana si unajua kesho fagia uwanja. He. Yani hapa mambo yaende kama yalivyopangwa.
Mama, nikuondoe shaka kwa hilo. Maangu nitahakikisha kwamba ngoma inakuja na jambo litakuwa zuri. Lakini baada ya kumaliza nyie hii fagia uwanja yenu hii ya ngoma kesho, kesho kutwa na mimi hapa na shusha yangu hapa. Kwanza picha linaanza hapa, kwanza nafunga dundo.
Eh?
Baada ya dundo hapa mida ya saa 4 natia baikoko.
Yani utanisuuza mwanangu.
Baada ya na kufanyia surprise baada ya hapo sasa. Natia kijamvi mpaka asubuhi.
Ya Rabbi star.
Oho.
Eh?
Na baikoko lenyewe walijua. Walijua.
Nalijua vizuri.
Sema kitu hiki kimoja nakiomba.
Kimoja. Kipi tena hicho baba?
Mama, hakikisheni chakula, yani mpunga unakuwa wa kutosha.
Ah, hii swala la chakula mwanangu niachie mimi. Yaani mimi ndo mpango mzima. Leo hii leo mida si mirefu natoka. Yaani nataka nikanunue chakula cha kutosha kiasi kwamba watu wale mpaka wagaregale. Yani sina shaka na masuala ya chakula. Ai, wale ondoa shaka mwanangu.
Yaani nataka tuhakikishe kwamba mtaa mzima huwa wanajua bwana, kwa mtu fulani pale kumefanyika jambo.
Kabisa.
Eh? Yaani jambo sio jambo la nchi hii, jambo kweli, jambo la maana. Yaani kama nakuona huo moto wake.
Hey, wajipange.
Mama, mama, ndani hayupo jamani.
Unasemaje wewe?
Hayupo Dasijali ndani.
Sijali kaenda wapi asiwepo ndani. Wewe mwacha unatufanyia mambo meusi.
Mama Sijali, pole sana.
Asante.
Najua unapitia wakati mgumu, ila tumuombe Mwenyezi Mungu atafanya wepesi wake.
Ni kweli mwanangu asipotee siku zote, wasubiria kwenye ngoma yake ndio mwanangu apotee. Kuna nini katikati yake mimi?
Usiseme hivyo mama Sijali. Sio kupotea kwamba hawezi kuonekana, ataonekana mtoto kwa sababu hajafa. Angekufa tungesema kweli, lakini si mzima mama Sijali. Mimi
Kesho ngoma ya mwanangu, na nifurahi na mwanangu, nimcheze mwanangu. Leo imetokea nini mimi mpaka mwanangu anaondoka kiwepesi wepesi kiasi hicho?
sisi majirani zako tuko pamoja na wewe, tutasaidiana kumtafuta mpaka tujue anapatikana wapi, wala hata usijali.
Sawa, nitashukuru mwanangu.
Sawa basi, ngoja mimi niwaache.
Baadaye.
Mamdogo. Ngoja mimi niende nikakutana na kina Sonzo. Niwaelezee hali halisi ilivyo.
Ni kweli nenda nakutane nao kwa sababu baadaye wanaweza wakaja wakataka hela yao ya jambazi. Mimi siwezi kutoa hela wakati mwanangu ameshapotea.
Odi Bi Nyagawa.
Karibu. Karibu.
Shogangu.
Karibu. Salama, vipi hali?
Salama tu.
Haya za huko.
Huko shogangu. Maana sijui niseme pale, sijui niseme nzuri maana.
Naona umekuja na furaha.
Kwanza nikupe hongera kwa kazi uliyoifanya. I say. Kwanza yani unajua umemkomesha? Yaani kwanza pigo ulilompa sio la kitoto. Unajua nimeenda kwake nimemkuta analia yule mama kanyong'onya nyongo nyongo. Yaani utafikiri yule mlenda, unajua mlenda alivyolegea yule mama.
Na bado. Nakwambia na bado.
Namwambia huku nikimng'onga. Nikaambia hiyo bado, hiyo trailer.
Mimi nilikwambia kila siku mimi ndio Nyagawa. Uliza hapa mtaani kote Nyagawa nani watakwambia kama ni nani. Ninapoamua kufanya jambo langu hakuna mtu wowote atakayenishinda. Mimi ndio Nyagawa bwana.
Mimi naamini maana sio kwa show hiyo uliompa.
Huwa sitaki masiara. Yaani nikiamua kitu fulani kifanyike, sidhani kama kuna mtu anaweza akapinga.
Kweli kabisa.
Nyagawa. Najulikana pote hapa. Chezea nini?
Yaani shogangu umenifanyia kazi.
Mdomo wote mfaa.
Tena.
Kiko wapi leo?
Ana kuongea.
Sasa mwenzangu nikwambie. Leo usiku inabidi tukutane.
Sawa kabisa.
Kwenye pale kwenye kile kituo chetu.
Sawa kabisa.
Asikosekane hata huyu mmoja. Grupu letu wote tunatakiwa tutimie pale.
Sawa.
Sijui unanielewa ndugu yangu.
Nakuelewa. Au tutawapa taarifa kwenye mambo yetu.
Kwenye yale mambo yetu. Wewe si nimekwambia kwa sababu umekuja. Wao watapata taarifa. Nafikiri wote pale tutakutana ili tujadili.
Sawa basi. Maana nilikuletea tu udaku shoga. Nimeenda zangu sasa kwa umbea huo.
Haya, karibu.
Haya maya.
Haya.
Baadaye.
Haya. Nafikiria mimi wa kunichezea mimi. Sio mtu wa kunichezea kabisa. Hivi Nyagawa mimi niamue kabisa ufanye.
Niambie ndugu yangu Tanjuni.
Mwanangu, hapo unaponiona hapa, huu mguu unaouona, sijui ninapoelekea, sijui ninapotoka.
Na.
Yaani nimekuwa kama nimechanganyikiwa. Sikufichi mwanangu. Na usione ukimya huu, ukimya una maana. Si unaelewa ndugu yangu?
Ndio.
Yaani lengo langu mimi ilikuwa nije nikupe ile pesa ya kwenda kupiga le mambiumbiu yetu Ehe.
Magoma yetu.
Lakini huwezi amini ndugu yangu, mpaka dakika hii kumeingia doa. Yaani huwezi amini ndugu yangu. Dada tumemweka ndani. Lakini hapa ninapokuambia amepotea katika mazingira ya kutatanisha.
Amepotea.
Yaani mtu akae ndani alafu apotee mule mule ndani, yani mule mule ndani.
Acha masiara yako bwana.
Hapa ninapokuambia maza mdogo nimemwacha analia huko. Haelewi, moja haikai, mbili haisogei, tatu ndo haimfanyi kabisa. Naona umeona kimya ndugu yangu.
Da. Sasa sijui kama ndugu zangu watanielewa, wakina Matai, wakina Mpanyangula, maana wanategemea mimi unajua.
Nikwambie kitu kimoja. Wewe kawekee gazeti mezani. Walisome, yani waelezee kama ilivyokuwa.
Basi poa Tangile. Hilo swala hamna shida, maana mimi ndo pale konta wa wao. Mimi ndo ngende ngende, si unajua wananitegemea. Kwa hiyo nikiwaambia hawawezi kunipinga.
Itakuwa vizuri sana kama watakuwa wamelipokea vizuri.
Mimi nikupe pole ndugu yangu, pole sana.
Asante kaka.
Pole sana Tangile.
Eh? Kuelewa.
Usiwaze ndugu yangu Tangile bwana.
Nakuelewa. Sema mwanangu nini?
Eh.
Fresh. Wewe nini mimi tuwe tucheki itakavyokuwa, afu mambo atakavyokuwa kama atakuwa amebadilika atakuwa vipi vipi mimi nitakusoma alafu nitakuchalazia yani ile michalazo kama yote.
Utanisoma.
Ah, unanielewa mwanangu?
Basi poa ndugu yangu, haipingwi.
Umeona mpaka nimejisahau nataka niende huko wakati muda huo.
Nenda kwenu huku babu.
Oa.
Poa Tangile, usipagae ndugu yangu.
Sheria babu.
Poa, fosi fosi lakini au sio?
Haipingwi.
Poa.
Demisokulo.
Zwala Nyagawa.
Demisokulo.
Zwala Nyagawa.
Tuliyoyataka sasa yamekuwa. Naona huzuni imetawala kwenye familia yao. Sasa basi, tunawapa siku 7 tu. Baada ya hapo tunamla nyama binti yao. Tumeelewana? Demisokulo.
Pole sana shoga yangu. Asante. Pole sana. Lakini usihuzunike sana. Usihuzunike, ndio mipango ya Mungu shoga yangu.
Unajua shogangu kinachoniuma? Nimetumia gharama nyingi sana.
Ni kweli najua sana.
Na mwenyewe unajua.
Najua sana shoga yangu, najua.
Kila ninachokifanya lazima nikuambie.
Yaani ni kweli, yani unavyosema ni kweli, najua, nafahamu kitu kama hicho.
Kwa sababu wewe yani nasema ni zaidi ya shoga yangu.
Ni kweli.
Naona ni ndugu yangu.
Ni kweli kabisa unachoongea.
Mambo yangu yote wewe unayajua.
Yaani
Nimekopa kwenye vikundi ili tu shughuli ya mwanangu iende sawa.
ni kweli.
Sasa ilivyotokea hili kiukweli nimeumia sana.
Ni kweli shoga yangu.
Yaani nimeumia na sijui mpaka sasa hivi mwanangu nampataje.
Hapana, yote ni mipango ya Mungu shoga yangu. Yaani najua kila kitu, lakini hatuwezi kupinga mipango ya Mungu. Umesikia? Kwa hiyo yote tunamwachia Mungu, tumwombe tu Mungu, hakuna kitakachoshindikana. Kapitisha hiki, lakini kuna mengine, kuna makusudi yake Mungu aliyoyapanga.
Kabisa.
Shikamoo.
Marhaba, ujambo?
Sijambo. Saizi dada.
Nzuri, karibu mdogo wangu.
Asante.
Aya shoga yangu. Haya, haya, baadaye. Haya, pole. Pole sana. Mungu akutia nguvu. Haya.
Kwa nini unanimwagia maji?
Samahani mama yangu, nimekosea.
Nikusamee wakati umenimwagia maji makusudi? Wewe ina maana hujaniona hapa mpaka unanimwagia maji? Alafu naambia nisamee mama, kirahisi rahisi hivyo hivyo.
Mama, sikukuona. Laiti kama ningekuona mimi nisinge.
Umeniona, umefanya makusudi. Kwanza kwa nini umwage maji barabarani na unajua hapa watu wanapita?
Najua mama, lakini sijakuona mamangu, naomba unisamee.
Yaani unakuja na maji hivi unaniona kabisa afu unanimwagia makusudi.
Sijakuona, mimi ningekuona mama nisingekumwagia maji.
Wewe usinione huna macho. Hayo macho umewekwa ya nini? Eh? Hayo macho ya nini nakuuliza? We kijana wewe, unanitafuta eh? Nakuuliza unanitafuta?
Sasa mama, umekosea watu wangapi ulipotoka huko mtani kwako? Sembuse mimi kukumwagia maji leo.
Sio sababu wewe ulichosababisha unimwagie maji kitu gani? Kwa nini unimwagie maji?